Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana. Mimi naitwa Tagato James Tagato na huu ndio wasaa mzuri kabisa wa kukupitisha katika yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu mawili, gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la Daily News. Huu ni wasaa mzuri na kupitisha katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti yetu haya kuona kile ambacho kimeandikwa, nikiwa nakupa sababu ya kutafuta nakala yako katika siku hii ya leo ili uweze kujisomea yale ambayo tumekuandikia. Sasa muonekano wa magazeti yetu, gazeti la HabariLeo muonekano wake wa mbele uko namna hii, lakini pia katika muonekano wa nyuma gazeti letu linaonekana hivi, na gazeti la Daily News muonekano wake wa mbele uko namna hii, na katika ukurasa wa nyuma muonekano wake uko kwa namna hii hapa. Tukianza na gazeti la Daily News leo Alhamis, katika ukurasa wa mbele habari kubwa, taifa limemwenzi shujaa Karume. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa mbele kabisa na mwendelezo wake huko katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily News. Lakini diplomasia kuinua Tanzania kiuchumi, ukurasa wa 3 na undani wa habari hiyo. Na habari nyingine, taifa limepita kwa utulivu katika kipindi cha siku 21 za maombolezo ya kifo cha JPM. Hiyo ni habari nyingine ambayo utaisoma kwa uzuri kabisa katika ukurasa wa 3. Habari nyingine kubwa katika ukurasa wa mbele, Tanzania kupokea watalii wengine zaidi, ukurasa wa 3 una undani wa habari hiyo. Sasa katika habari za michezo ambazo zinaandikwa katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa, ufundi wa Chama kuibeba Simba Cairo. Hiyo ni habari kubwa ambayo utaisoma katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Lakini habari nyingine, Zanzibar Heroes yapata kocha mpya michuano ya Konifa, utaisoma kwa uzuri kabisa katika ukurasa wa nyuma. Nyasi za viwanja viwili kuwaka moto, VPL ikirejea leo. Hiyo ni habari nyingine ambayo utaisoma kwa uzuri kabisa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Klopp azungumzia kipigo. Hiyo ni habari nyingine ambayo utaisoma katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Daily News. Sasa katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa, wizara yaomba kibali ajira 6,000 za walimu, ukurasa wa pili una habari kamili. Lakini habari picha hapa inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na viongozi wengine wakiomba dua mbele ya kaburi ya rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Aman Karume katika ofisi kuu za Chama cha Mapinduzi CCM Kisiwandui Zanzibar jana, katika kumbukumbu ya kifo chake iliyofanyika jana mjini humo. Picha na Ikulu utaisoma na utaitazama kwa uzuri kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Polisi yaua mkewe kwa risasi ajiua, ukurasa wa 18 umeibeba habari hiyo. Rais Abeid Karume aliweka alama, ukurasa wa 3 na undani wa habari hiyo. Majaliwa asanteni wa Tanzania, ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. Lakini wabunge kujadili vipaumbele 6 kujenga uchumi, ukurasa wa 3 umeibeba habari hiyo kwa uzuri kabisa. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa, ligi kuu ya rejea leo, hiyo ni habari kubwa sana. Lakini Mwambusi aridhika na kikosi chake, hiyo ni habari nyingine. Simba wapania ushindi Misri, hiyo ni nyingine pia ambayo utaisoma katika ukurasa wa nyuma. Profesa J aachia utaniambia nini, ukurasa wa 23 wa 21 una undani wa habari hiyo. Al Ahly yaipeleka Simba uwanja wa Al Salam, ukurasa wa 23 pia una undani wa habari hiyo. Sasa kwa hayo na mengine mengi, hakikisha unajipatia nakala magazeti haya mawili, yani gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News. Na niendelee kukukumbusha kupakua app ya TSN ambayo hiyo itakuwezesha kuyasoma magazeti haya popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwa gharama nafuu kabisa ya vifurushi ambavyo Tanzania wa kawaida unaweza kuvimudu. Naitwa Tagato James Tagato. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Huko tunakuwekea taarifa nyingine nyingi, lakini pia katika website zetu ile ya HabariLeo, gwiji la Daily News pamoja na SpotiLeo.